Unashughulikia vipi matatizo yako? Je, wewe ni mtu wa kulalamika kila unapopata matatizo au ni mtu wa kutafuta ufumbuzi? Ni kawaida kwenye maisha ya mwanadamu kupitia changamoto mbalimbali, na tunaishi ili tutatue changamoto tunazokutana nazo. Hata kama utaweza kutatua changamoto zako zote unazopitia sasa, bado kuna changamoto zingine zipo njiani zinakuja. Na ndivyo maisha yalivyo. Usiogope. Video hii itakufundisha tabia 5 unazopaswa kuwa nazo zitakazo kuwezesha kutatua matatizo yako mengi unayopitia. Namba 1. Tawala fahamu zako. Una machaguo mawili: kutawala fahamu zako au kuacha fahamu zako zikutawale. Matatizo yanayowakumba watu wengi yanasababishwa na wao kushindwa kutawala fahamu zao, hali inayopelekea wao kufanya mambo yasiyofaa. Na mbaya zaidi, hawawezi kujilaumu wao binafsi kwamba wao ndio chanzo. Siku zote watatafuta sababu ya kumlaumu mtu mwingine kuwa ndio chanzo cha matatizo wanayopitia. Utawasikia wakiwalaumu watu wanaowazunguka au wakiilaumu serikali kuwa ndio chanzo cha matatizo yao. Mabadiliko yoyote yale kwenye maisha ya mtu yanaanzia kwenye ufahamu. Utakapoweza kutawala fahamu zako, unaweza ukafanya mambo makubwa na ya kushangaza kwenye maisha yako. Kwa mfano, mtu yeyote maskini atakapokubali ni uzembe wake kuwa hivyo alivyo, ndio mwanzo wa kubadilisha maisha yake. Au mtu yeyote mnene atakapokubali kuwa ni uzembe wake wa kula kupitiliza pamoja na kutokuzingatia mazoezi ndo kumemfanya hivyo alivyo, ndio mwanzo wa yeye kuwa na muonekano mzuri. Kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu. Hivyo jifunze kutawala fahamu zako. Ili uweze kutawala fahamu zako, jifunze kuishi katika wakati wa sasa. Usifikirie sana mambo yaliyopita au usiwaze sana hatima ya maisha yako itakuwaje. Unaweza ukatembea tembea kwenye mazingira bila kubeba simu yako, au ukafanya zoezi la kupumua kwa kina na kuhesabu pumzi yako, au ukaandika mawazo yako. Zipo njia nyingi za kuishi kwa wakati wa sasa zitakazo kusaidia kutawala fahamu zako. Hivyo chagua njia itakayokufaa zaidi. Namba 2. Tengeneza pesa. Japokuwa pesa haiwezi kutatua matatizo yote, itatatua matatizo yote yanayohitaji pesa. Dunia tunayoishi inatawaliwa na pesa, na mtu asiye na pesa anaonekana dhaifu pamoja na kudharauliwa. Watu wengi wanapenda kujificha kwenye kivuli cha umaskini kwa kusema maneno kama pesa ni chanzo cha uovu au pesa haiwezi kukufanya kuwa na furaha. Mtu yoyote anayesema hivyo anafanya hivyo ili asijisikie vibaya kwa sababu yeye ni maskini au anaishi maisha ya kawaida. Unapaswa ujifunze kutengeneza pesa na bado hujachelewa kujifunza. Lakini ukijipa moyo kwamba pesa haiwezi kukupa furaha, hutajifunza chochote na utabaki kwenye umaskini au maisha ya kawaida. Huhitaji kujua mambo mengi ili kutengeneza pesa. Chagua ujuzi mmoja na hakikisha unakuwa vizuri, kisha utumie kukutengenezea pesa. Namba 3. Mzunguko wa damu. Matatizo mengi tunayopitia yanaweza kutatuliwa kwa kushughulisha mwili wako kwa kufanya mazoezi. Unaweza usiamini, ila ndio ukweli. Ipo hivi, matatizo mengi tunayoyapitia si makubwa kama yanavyoonekana. Asilimia kubwa watu wengi wanayakuza matatizo walionayo. Unapofanya mazoezi, mzunguko wako wa damu utakwenda vizuri na itapelekea ufahamu wako kufanya kazi sawasawa. Utakuja kugundua kwamba baada ya kufanya mazoezi, matatizo yako mengi yatakuwa yamepotea.
Na kwa matatizo yaliyobaki, unao ufahamu unaofanya kazi vyema utakao kuongoza namna ya kuyatatua. Uwezo wako wa kutatua matatizo utaongezeka baada ya kufanya mazoezi. Si lazima ufanye mazoezi magumu. Unaweza ukafanya mazoezi mepesi yatakayochangamsha mwili, au unaweza ukatembea kwenye mazingira. Hakikisha kila siku unaushughulisha mwili wako kwa mazoezi. Namba 4. Kula vyakula vya asili. Penda kula vyakula vya asili. Watu wengi hawachukulii uzito hili, ila vyakula unavyokula vina uwezo mkubwa wa kuathiri hatima ya maisha yako. Unapokula vyakula ambavyo si vya asili, ambavyo si vizuri kwa afya, utakuwa umeupa kazi mwili wako kufanya mmeng'enyo wa chakula, na ufahamu wako utakuwa mzito kwa wakati huo, na utashindwa kuutumia kutatua matatizo yako au kufanya mambo makubwa. Wakati mwingine unaweza ukawa unakula vyakula vya asili ila unakula kupitiliza. Hapa pia mwili wako na ufahamu wako utakuwa mzito na utakuwa umeupa kazi ya kufanyia kazi chakula ulichokula. Hivyo penda kutumia nguvu ya njaa kukamilisha kwanza mambo yako ya msingi. Baada ya hapo ndipo unaweza ukala. Mara moja moja unaweza ukachagua vyakula vingine unavyovipenda, ila kwa asilimia kubwa penda kula vyakula vya asili. Itakusaidia kukuepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri maisha yako. Namba 5. Jambo moja baada ya jingine. Baada ya kufanikiwa kutawala fahamu zako na umekuwa mtu wa mazoezi yanayokuwezesha kufikiri sawasawa, penda kutatua changamoto moja baada ya jingine. Hata kwenye malengo yako, timiza lengo moja baada ya jingine. Chagua jambo moja tu unalohitaji kulifanya kwa siku, kama linahusiana na kutengeneza pesa au kujifunza kitu au hata kupunguza uzito. Chochote kile, anza na jambo moja. Usitake kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kutimiza malengo wanayojiwekea kwa sababu ya kujaribu kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Badala yake, andika jambo moja la muhimu usiku kabla hujalala, utakaloanza nalo kesho yake. Unaweza ukaligawanya kwa makundi kama jambo hilo ni kubwa. Itakusaidia kutambua unapoamka ni nini unaanza kukifanya. Si lazima ufanye jambo kubwa sana ndani ya siku moja. Unachopaswa kufanya ni kuhakikisha unapiga hatua, hata kama ni hatua ndogo ndogo. Usidharau nguvu ya hatua ndogo ndogo, kwani ndiyo zinaweza kukupa mafanikio makubwa hapo baadaye. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.